Mheshimiwa Spika, nashukuru. Katika majibu serikali imeeleza na kutoa mwito kwa wabunge kushiriki kwenye mabaraza ili kufuatilia masuala haya, lakini serikali inafahamu kwamba wabunge tumekuwa tukishiriki na kumekuwa na kikwazo kwa ofisi ya waziri mkuu kuchukua hatua. Ningependa kupata kauli ya serikali hasa katika halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam ambayo CAG amekuwa akiainisha ufisadi mkubwa kama ilivyotokea kwenye UDA, kama ilivyotokea kwenye kituo cha mabasi cha Ubungo, miradi kama Kiltex na miradi mingine mingi kweli kweli. Tunapohoji kwenye halmashauri, viongozi wa halmashauri, iwe ni meya kwa mfano jiji ya Dar es Salaam, Meya Masaburi, watendaji wanaonyesha kiburi cha kulindwa na ofisi ya waziri mkuu. Na kwa vyovyote vile serikali ieleze ni lini sasa ofisi ya waziri mkuu itaacha kuwalinda watendaji hawa na watumishi waandamizi na kuchukua hatua, na itaacha kuondoa mashtaka mahakamani pale ambapo yanapelekwa kama ambavyo ilitokea kwenye sakata la UDA. Ni lini ofisi ya waziri mkuu itaacha kuwalinda wahalifu kwenye halmashauri mbalimbali nchini?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la nyongeza ya Mheshimiwa mbunge Mnyika, Mheshimiwa Mnyika mbunge kama ifuatavyo. Kwanza nataka nimpe comfort kwamba swala la ulinzi wa mtumishi mwenye makosa ndani ya mamlaka ya serikali za mitaa na wizara hilo halipo, na kwamba tumejitahidi sana kutekeleza maelekezo au maagizo ambayo yanaweza kutoka kwenye halmashauri yoyote ile kupitia baraza lao kuja wizarani na kuweza kuwapa mamlaka na nguvu zaidi baraza la madiwani kufanya maamuzi yao, na sisi wizara kazi yetu ni kuwapa support mamlaka za serikali za mitaa kufanya kazi yao kikamilifu. Ziko kesi ambazo Mheshimiwa mbunge amezieleza za UDA na maeneo yale yote aliyoyaainisha, ambayo aina ya matukio yake yanahitaji kuchunguzwa na kupata ukweli zaidi, lakini pia kwa kupa vyombo vingine. Sisi wizara hatuwezi kufanya maamuzi ya moja kwa moja kama hatujapata ushahidi na hasa kama hatujahusisha vyombo vinavyoweza kufanya uchunguzi wa jambo hilo. Lakini muhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kama yako ambayo yameweza kuamriwa na baraza la majiji na kwamba manispaa zake zimeendelea kuilalamikia jiji na sasa jiji halitekelezi, si kwamba linalindwa na wizara, hapana. Na tutaendelea sasa kuhakikisha kwamba maeneo haya ambayo yanaleta mgongano kati ya manispaa zetu na jiji letu la Dar es Salaam, nimhakikishie kwamba tutaendelea kuifanyia kazi ili tuweze kuchukua hatua kwa jambo maalum husika ambalo pia limeelezwa kwenye maeneo mengine yote.
Mwanasheria Mkuu.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya naibu waziri, naomba kujibu zaidi kwamba swala la mashitaka haliko chini ya ofisi ya waziri mkuu. Kwa hiyo waziri mkuu hawezi kuwa anaondoa mashtaka mahakamani. Swala ya mashtaka liko ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, idara ya mashtaka. Na kama mkurugenzi wa mashtaka au tunaamua kuondoa shtaka mahakamani, zitakuwepo sababu za msingi za kisheria. Ni lazima tuheshimu utawala wa sheria. Sio kila kesi inayofika mahakamani inakizi vigezo vya kuendelea mahakamani. Kwa hiyo nataka kuweka hili wazi mheshimiwa kwamba tuheshimu utawala wa sheria. Lakini leo mashtaka yakitoka yakifutwa, basi wanaopaswa kulaumiwa tulaumiwe sisi ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ambao tuna dhamana ya kusimamia mashtaka katika nchi hii. Na sisi tunatekeleza wajibu wetu kwa kuzingatia katiba, sheria na kanuni na ushahidi uliopo katika majarada. Mheshimiwa Spika, asante sana.